Kuna hatua tatu za maombi na kanuni nne. Zile hatua tatu mara nyingi tunazizungumza katika maelezo ya kwamba hatua ya kwanza, tunapoingia katika hali ya kuomba, tunaondoka au tunatakiwa tuondoke katika hali ya kawaida au katika mawazo ya kawaida ambayo tulikuwa tunafikiria au shughuli za kawaida, ufahamu wetu utoke hapo. Hatua ya pili, tunapopambana na nguvu za giza au tunapopata mapingamizi katika ulimwengu wa roho, tunatakiwa tuombe, tuondoke hapo. Hatua ya tatu ni ile hatua ya utulivu katika ulimwengu wa roho, yaani maombi yako yanaenda pasina kukwama. Haleluya! Yaani hauachi maombi kwa sababu unasikia kuchoka, hapana. Unaacha maombi kwa sababu umetosheka kuomba. Yaani unamaliza maombi, unasikia maombi yako yamefika mwisho, yanatiririka tu. Unaacha kwa sababu unapaswa kuishia hapo, lakini si kwa sababu ya kukandamizwa. Ukiacha maombi kwa sababu unasikia mkandamizo ni mkubwa mno, ujue uko kwenye level ya pili, kuna mapingamizi. Haya mapingamizi ambayo yanakuzuia kwenye maombi yatakuletea maruerue, yatakuletea ndoto mbaya, yatakuletea mkandamizo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Hatua za maombi ni hizo. Kwa hiyo tunaenda kwenye kanuni za maombi. Tujifunza kanuni za maombi, na kanuni hizi sasa ziko katika maandiko ya Biblia. Ziko katika maandiko ya Biblia. Ni muhimu ukasoma. Fundisho letu la maombi linatembea katika kanuni hizo. Kitabu cha Waraka wa Yakobo, Waraka wa Yakobo sura ile ya 5 na mstari wa 16, Biblia inasema, mkaungamiane dhambi zenu ninyi kwa ninyi mpate ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa hiyo kanuni yetu ya kwanza ni kile kitendo cha kuomba kwa bidii. Haleluya. Kuomba kwa bidii ndio kanuni ya kwanza. Tunapotaka kufanikiwa katika maombi yetu tunapaswa kuomba kwa bidii. Na ndio maana ukija hapa kanisani kwetu utakuta mazingira ya maombi ni tofauti na makanisa mengine. Kwa mfano, wale ambao wameshaenda kwenye makanisa, wameshaabudu kwenye makanisa mengi, utaingia kwenye kanisa utakuta wakati wa maombi kila mtu yuko ama kwenye kona au amepiga magoti mahali au ameinama kwenye kiti, si ndio? Utakuta ama watu wanajiinamisha kwenye viti au kuna mtu amepiga magoti mahali au kuna mtu na pako kimya kabisa, lakini watu wanaomba. Watu wanaomba, yani watu wanaomba, wengine wamelegea, wengine hapo kwenye kiti anakoomba amesinzia, haombi, wengine wanatumia ule muda kuchati. Yani ameinama hapo kama vile anaomba lakini anachati, anatumia huo muda anachati tu ili mradi time iende. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Sasa unasikia maombi yetu labda ni masaa mawili au mangapi. Watu wako katika hali hivyo. Watu wako hivyo. Alafu wakifika kule mwisho wanasema amen, tumemaliza maombi, tunaingia kwenye kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ukija maombi yetu ni bidii, juhudi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia Eliya aliomba kwa juhudi, kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maombi yetu utaona watu wanatembea, wanahangaika, wanaomba, wanaomba. Kwa nini? Wanaonyesha ya kwamba wanaomba kwa bidii. Tunaomba kwa bidii. Unapaswa mtu anayekuangalia ajue mtu anaomba na ni kweli anaomba kwa kumaanisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hilo ni jambo la kwanza, maombi yetu tunaomba kwa bidii. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili, jambo la pili liko kwenye kitabu cha Wakolosai. Wakolosai ile sura ya 4 ule mstari wa 2, Biblia inasema dumuni sana katika kuomba, mkisali katika maombi, katika kuomba hata na shukrani. Kwa hiyo kudumu, yani unafanya kwa bidii lakini unadumu. Kudumu maana yake ni kuwa na muda wa kutosha. Haleluya. Ukisikia huyu mtu amedumu katika jambo fulani, maana yake amekaa hapo kwa kitambo cha kutosha. Haleluya. Kwa Unaomba kwa bidii, lakini unadumu katika hayo maombi. Unadumu katika hayo maombi, unatumia muda wa kutosha kwenye maombi. Haleluya. Jambo jingine tunalipata katika kitabu cha Wathesalonike. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Nazungumzia kanuni hii, ni ya tatu. Hii ni ya tatu. Ya kwanza iko kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yakobo, waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Na hilo tulilosoma tumesoma katika Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2, na hili kwa Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Haleluya. Hapa maana ya bila kukoma ni ombeni kwa mfululizo au kwa mwendelezo. Haleluya. Haleluya. Kuna wale watu ambao huwa wanaomba kwa kukoma koma. Unajua nini kinaitwa, tumesoma vitabu vya Kiswahili, kuna alama inaitwa koma. Ikoje? Alama inaitwa koma, unajua ikoje? Bwana Yesu asifiwe. Ile alama inawekwa mahali ambapo sentensi inaendelea lakini ina kituo. Yaani ile koma manake kuna kituo. Maandiko yanaposema ombeni bila kukoma, yani bila zile koma, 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 koma. Maana yake ni kwamba unapaswa kuomba. Mwingine anaomba, anaweka koma, anaongea na simu. Mwingine anaomba kwenye koma, anafanya kitu kingine. Anahudumia mtoto, anafanya vile, alafu anaendelea pale kwenye koma, maana maombi yake hayajaisha. Anaendelea kwenye ile koma katika jina la Yesu, alafu anaweka koma, anapika, anaweka koma, anafanya vile, hasa unajua, ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Hii kukatisha katisha inazuia usifikie malengo. Haleluya. Yaani uwe na mfululizo wa kuomba. Omba umalize kuomba ndipo uendelee na jambo jingine. Bwana Yesu asifiwe. Na la mwisho kabisa liko kwenye Luka. Luka sura ya 18. Injili ya Luka sura ya 18. Nalikumbusha hilo hayo kwa haraka. 18 Luka kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Unaona eh? Imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Kwa hiyo kwa kifupi tunafupisha tunasema kwa bidii dumuni, yani kwa bidii, kwa sentensi fupi fupi, kwa bidii iko kwenye kitabu cha Yakobo, yani ombe kwa bidii, udumu sana katika kuomba, bila kukoma, bila kukata tamaa. Unanielewa? Bila kukoma, bila kukata tamaa, unadumu kwa bidii. Unanielewa? Kwa bidii. Unanielewa? Kwa bidii, bila kukoma, unadumu bila kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba maombi ya namna hiyo lazima utajibiwa. Haleluya. Haleluya. Natumia hilo neno lazima utajibiwa. Lazima utajibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niseme tena, wale ambao labda pengine ni wageni, ngoja niwasaidie kitu fulani. Kujibiwa maombi huwa hakuhusiani na utakatifu. Kujibiwa maombi hakuhusiani na utakatifu wa mtu. Kujibiwa maombi, unajua nikwambie hivi, ngoja nikwambie hivi. Ukipiga simu kituo cha polisi utajibiwa tu. Utajibiwa hata kama wewe ni mwizi, utajibiwa. Ila watakujibu sawa sawa na ulivyo. Unanielewa? Hata kama wewe ni jambazi, ukipiga simu kituo cha polisi utajibiwa. Watapokea. Hawezi kusema simu haipokelewi kwa nini? Kwa sababu mimi ni mwizi. Wewe iba, alafu upige simu uone kama watapokea. Watapokea. Ila watakapojua wewe ni mwizi watakushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Maana kujibiwa maombi ni kujibiwa maombi.
Kujibiwa maombi ni kuelezwa taarifa kutoka kule upande ulikoomba. Kuomba manake ni kuapply kitu fulani, utapata majibu yake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wastaarabu, hata ukiwa umeandika barua ya kuomba kazi, lazima watakujibu hata kama hawakupi. Naongea na mtu, hata kama hawakupi kazi watakujibu kwamba kazi hamna, umefanya interview umefeli, watakujibu. Kujibiwa haihusiani na kwamba wewe ni mwema mala. Utajibiwa kulingana na walivyoamua wao, wanavyokuona wao. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7, Mathayo 7 mstari wa 7, Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maana kila aombaye hupewa, kila abishaye hufunguliwa, kila atafutaye huona. Maandiko anaposema kila, yani maana yake wote, yoyote aombaye, yoyote anayeomba atapewa. Bwana Yesu asifiwe. Okay, niseme tena, Mungu hatupi vitu tunavyoviomba eti kwa sababu vile vitu ni vizuri kwetu. Hapana, sio kila kitu ambacho unakiomba alafu Mungu anakupa hicho kitu ni kizuri au anakupa kwa sababu anapenda. No. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa mfano. Ukiomba jambo baya, Mungu atakufundisha. Atamtuma mtu akufundishe kwamba unachokitaka ni kitu kibaya. Lakini ukilazimisha kukitaka, ukiendelea kukitaka, atakupa. Halo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe mfano. Wana wa Israeli walimkataa Samueli na badala ya Samueli wakamtaka Sauli awe mfalme juu yao. Swali ni hili, Mungu aliwakatalia? Alimwambia Samueli, nenda kawaambie hao watu aina ya mfalme wanayetaka awaamue, lakini hakukataa. Alimwambia Samueli kwamba hao watu hawakukataa wewe usiwe juu yao, bali wamenikataa mimi nisitawale juu yao. Pamoja na hayo akasema, sikiliza sauti ya watu hao ukawafanyie kama walivyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Haya, wana wa Israeli walitolewa na Mungu Misri, wanapelekwa nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani, si ndio? Wakiwa njiani walilalamika na kunungunika mara nyingi wakisema kwamba Mungu ametuleta kutoka nchi ya Misri aje atuue jangwani. Swali ni hili, je, Mungu aliwafanyia walichotaka? Jibu ni ndio. Kwa nini? Aliwaambia, nitafanya kama mlivyosema masikioni mwangu, kama mlivyonena masikioni mwangu ndicho nitakachowafanyia, mtakufa wote katika jangwa hili. Kwa nini? Walichotaka. Walichotaka. Bwana Yesu asifiwe. Yako maandiko mengi na mengi na mengi na mengi. Ukitaka jambo baya, Mungu anaweza akajua jambo hilo ni baya, lakini ukiling'ang'ania atakwambia hapana, jambo hili litaangamiza maisha yako. Uking'ang'ania sawa, lakini mbele ya safari ndio utajuta. Mbele ya safari utajuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila maombi huwa yanajibiwa. Kila maombi yanajibiwa. Mwambie jirani yako, kila maombi yanajibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaamini katika maombi. Tunaamini katika maombi. Ni kanuni iliyowekwa na Mungu ya kufanya watu wapate au wawe kama wanavyotaka wawe kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ni kanuni ambayo tunaiheshimu sana katika Biblia. Haleluya. Na maana hata Yesu mwenyewe alisema ombeni. Yesu alisema ombeni. Kila mahali tumeruhusiwa au tumeamriwa kuomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sifa mojawapo ya maombi, kuna tofauti ya kuomba na kuongea. Kuna tofauti ya kuomba na kuongea. Maombi kwa maana ya Ukristo, kwa maana ya kiroho, yanaanza kuwa maombi pale unapokuwa umeanza kupata mawasiliano au umepata mawasiliano katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niseme hivi. Ukiita jambo maombi, Kabla hujapata mawasiliano katika ulimwengu wa roho, ukiita hicho kitu maombi, ni sawasawa na mtu anayepiga simu alafu ile simu inaita, anaanza kuongea kabla haijapokelewa. Yaani anapiga simu, anaweka sikio na anasema, "Hey, unisaidie. Na ni. Sasa unajua hao huko anakopiga, baadaye inaweza kumwambia simu hii is not reachable. Kwamba haija unajua, na alafu wewe umeshamaliza kuongea. Kuna watu ambao huenda labda vocha ni ndogo na muda wa maongezi ni kidogo, kwa hiyo anahisi takatika. Kwa hiyo anawahi. Ikianza kuita tu anaanza kutoa maelezo. Yes, nani itaisha hela na alafu kumbe haijapokelewa. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa mjinga kiasi gani baada ya hapo akakata simu akawa anasubiri. Anasema nimeshampigia anitumie hela kwa sababu nimemwambia. Unaona eh? Ni kweli amemwambia. Unafikiri hajamwambia? Amemwambia, ila yule mtu hakupokea simu wala hajasikia. Kwa hiyo anakaa anangoja. Unajua utangoja sana. Utangoja sana. Na mara nyingi hayo ndio maombi ya dini. Hayo ndio maombi ya dini. Yaani unamuuliza mtu vipi, anakuambia namngoja Mungu. Unamuuliza okay, unamngoja Mungu, amekuambia umngoje? Hapana, ila namngoja Mungu. Sasa anajua kwamba unamngoja hapa. Sasa kama hujawasiliana naye na mkakubaliana umsubiri hapa, unajua hilo jambo unalolifanya litatokea. Haleluya. Jamani, haleluya. Maombi sio kubahatisha. Ngoja nikupe mfano. Ngoja nikupe mfano mzuri wa maombi. Mzuri sana. Siku moja Yesu alipokuwa anakabiliana na hali ya kwenda msalabani, hali ya mateso yake msalabani, Biblia inasema aliwachukua wanafunzi wake akaenda nao kuomba. Kule kwenye maombi yalikuwa makundi mawili. Nisikilize kwa makini. Unisikilize kwa makini. Yesu alipoenda kule, kwa mujibu wa Biblia kitabu cha Luka, pale mahali alikoenda kuligawanyika makundi mangapi? Kundi la kwanza aliwaacha wanafunzi wake mahali, alafu akawachukua wachache akasogea nao umbali mdogo. Hao wachache akawaacha hapo, akasogea yeye akaenda akapiga magoti akaanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tuchanganye kundi hili lote la wanafunzi hao na hawa na Yesu, tufanye makundi mawili, kundi la Yesu na hili la wanafunzi. Wote wanaomba, maana Yesu aliwaambia waombe kwa sababu ya kuepuka majaribu. Ombeni ili msije mkaingia majaribuni. Yesu akakaa pale akaomba. Akasema, Biblia inasema kwamba aliomba maombi yanayofanana akayarudia mara tatu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yale pamoja na mambo mengi yamezungumzwa kwenye Biblia kwa muktasari, kwamba alikuwa anamuomba Mungu ikiwezekana kikombe kile kimwepuke. Sasa si maombi peke yake, sio maneno hayo tu peke yake, lakini hayo maneno au dhamira hiyo au jambo hilo ndilo alilosisitiza kwenye maombi hayo, kwamba Mungu, hichi kikombe cha mateso ikiwezekana Bwana kiniondoke, ila mapenzi yako ndio yatimie. Yaani simaanishi ninavyotaka mimi, bali unavyotaka wewe. Ndio maombi yake alikuwa anaomba. Biblia inasema alishuka malaika kutoka mbinguni akaja akamtia nguvu. Hii ilimaanisha ya kwamba kulikuwa na mawasiliano kati ya hizo mbingu alizokuwa anaomba na yeye. Haina mashaka kwamba mbingu zilisikia, maana baada ya yeye kuomba maombi hayo alishuka malaika kutoka mbinguni. Biblia inasema akaja akamtia nguvu, na yeye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba hata jasho la damu likatoka. Yaani aliyesababisha Yesu aombe maombi mpaka jasho la damu litoke ni nguvu iliyomuingia ya malaika. Akajikuta anahama katika hali ya kuomba kibinadamu, ile nguvu ikampa msukumo wa kuomba kwa kiwango ambacho hakikuwa cha binadamu, na akahama mpaka mwili haukuweza kustahimili, jasho la damu likatoka. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema Aliomba mara ya kwanza, akamaliza kipindi cha kwanza, akawaijia wanafunzi wake, akawakuta mfanyaje? Wamelala. Akawaamsha, akawaambia, hamkuweza kuomba na mimi hata kwa lisali moja? Yaani maana yake alivyoacha akaenda aliomba lisali moja. Ndio maana nawaambia hamkuweza kuomba na mimi hata kwa saa moja. Akarudi mara ya pili, akaenda akaomba lisaa lingine limoja. Aliporudi tena akawakuta wamelala, japokuwa aliwaambia hivi, amkeni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Biblia inasema akarudi mara ya pili akawakuta wamelala, akaenda tena akaomba akisema maneno yale. Sasa hawa waombaji wa hapa, hawa wanaolala, hakuna malaika alikuja wala hawakusikia sauti yoyote. Yaani angalia, jaribu kuona, wote wameenda kwenye mstari wa maombi, wote wameenda kanisani kuomba. Hawa hapa hawa hapa walikuwa tofauti sana na huyu. Huyu alitoka akiwa anajua nini kinachoendelea, lakini hawa walikuwa wanafanya kazi ya kuamshwa. Wakaamshwa mara ya pili, wakaambiwa ombeni, na pamoja na walisisitizwa kuomba hiyo mara ya pili, bado walilegea. Kwa hiyo pamoja na kwamba maombi yale yalikuwa ni ya muhimu sana kwa ajili ya wakati uliokuwa mbele yao, lakini hata mmoja hakupokea neema yote kutoka kwa Mungu. Hata Petro mwenyewe hakuyamudu lile jambo ambalo Yesu alikuwa amewaambia, ombeni msije mkaingia majaribuni. Wote waliingia kwenye hayo majaribu. Wote waliingia kwenye hayo majaribu. Kwa nini? Hawakuwa serious, hawakuchukulia hilo jambo kama hii ni vita. Baada ya kumaliza yale maombi, lile tukio ambalo lilikuwa linatokea baada ya maombi, maana Biblia inasema baada ya kuenda mara ya tatu aliporudi aliwaambia wanafunzi wake hivi, laleni mpumzike. Baada ya kupumzika kwa muda kidogo, akawaamsha, akawaambia twendeni zetuni, kwa sababu yule anayenisaliti amekaribia. Wale watu wakaamka sasa kutoka usingizi huu wa pili jumlisha ule wa kwanza, hawajielewi. Ghafla wakaona watu wana mienge wameingia. Sasa pale kila mmoja, hawakukaa kwenye yale maombi, hakuna anayejua anatakiwa afanye nini. Hakuna anayeelewa kwamba hapa sasa tufanyeje, hakuna anayeelewa. Petro akawa wa kwanza, akarukia mtu, akachukua simu, akakata masikio ya mtu. Kosa la kwanza. Yesu akamwambia, haya sasa ndio nilisema tangu wakati nasema tuombe kule, ni haya unayoyafanya, haya ni ya mwili. Akamwambia, rudisha upanga wako alani mwake, kwa sababu mtu anayeua kwa upanga au anayetumia upanga ataangamia kwa upanga. Yesu akafanya kazi ya kumponya yule mtu na kurudisha masikio yake, akamponya. Sasa unajua sasa Petro hajielewi sasa, kwa hiyo nafanyaje? Yaani nafanya, unajua kile kitendo cha kutokukaa kwenye maombi kilimsumbua sana. Wale wengine Biblia inasema walikimbia wote. Wale wengine kila mtu wakiongozwa na Filipo ambaye alikuwa anasema nionyeshe baba yatosha, huyu kumbe hakunionyesha baba. Tomaso akasema huyu, kila mmoja akapita njia yake. Petro ameshakata mtu sikio, akawaza sasa, kwa hiyo sasa hapa ndo nini haya mambo ambayo sielewi inakuwaje? Akasema basi mimi nitafuata kwa mbali, mimi nitafuata kwa mbali, nitaenda tu kwa mbali niwe naangalia nini kitakachompata. Sasa anafuata kwa mbali, ana hasira, aliwaza kukata mtu, imeshindikana, hajielewi, anafuata kwa mbali. Akafika mahali akaona Yesu anapigwa, mateso anaendelea pale. Akatokea mtu akamuuliza Petro, ninavyokuona wewe ni kama mtu wa Galilaya, alafu inawezekana huko na huyu mtu eh? Akasema ni hayo tena simjui. Yaani haya yote ni kukosa maandalizi. Hakuwa na maandalizi. Aliambiwa omba usiingie majaribuni, hakuomba. Sasa angalia anavyochanganyikiwa. Akasema simjui. Mwisho alikuja kijakazi mmoja, yani house girl mmoja, akamwangalia na akamwambia, Mbona hata usemi wako unakutambulisha kwamba uko pamoja na mtu huyu? Aliapa, Biblia inasema Petro akasema kwa kiapo, haki ya Mungu simjui. Na maneno hayo Yesu anayasikia. Yesu alipoona uduni ule wa maombi yao, alijua tu hawa haya majaribu hayatawacha salama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukiwa hapa tunapambana kuomba. Sasa wewe unaomba kama vile unatoa nyama kwenye meno. Yaani unaomba sikiliza. Alafu maombi, angalau maombi yetu ya Kiswahili ni mazuri. Hata kama umeenda shule kidogo, usiombe Kiingereza. Daddy, I'm sorry. Sikiliza, yani hizo kauli hizo, ongea na mpenzi wako. Mapepo hayatakuelewa. Mapepo yanahitaji uwe na uso mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hayo maombi ya kubembeleza hayo. No, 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 no. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe na hali ya kukomandi, ya kuamrisha. Tunaomba maombi ya mkabala, maombi ya kushindana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kama wananielewa. Kuna umuhimu, na ndio maana nikakwambia maombi haya tunayoomba hapa ni tofauti na maombi tunayoomba hapa. Mpendo, ukija hapa una lipstick, ukiomba lazima iishe. Lazima iishe. Ukija hapa lazima hata watu wasikie kaharufu kako kama hujaweka deodorant. Kwa nini? Jasho lazima litatoka. Kama una vimafumafu makamasi tunategemea kuyaona. Kwa nini? Kwa sababu unakabiliana na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaojitambua. Watu wanaojitambua. Wakati mwingine shetani anachofanya ni kama vile ambavyo madaktari huwa wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hasa wale wa upasuaji. Sawa eh? Unaenda pale atakubembeleza vizuri taratibu sana. Analenga kukufanyia upasuaji. Kuna kitu anataka kutoa humo ndani. Atakulaza vizuri, atakuvalisha nguo nyeupe, atakulaza kwenye kitanda, atakubembeleza. Hata akileta sindano atakwambia sorry, sindano eh? Sindano, usiogope sindano. Akisha kuchoma pap, sasa baadaye unalala ujielewi. Ukishalala na saa nyingine inawezekana hujapitia usingizi vizuri, unaanza kusikia vyuma vikigongana. Analeta beseni lina mikasi lina nyundo. Mbona kama kuna mashoka yanagongana hapa? Ndio maana yake. Wakati huo utakuwa huwezi kuinua mguu wala mkono. Na saa nyingine ile ganzi haijaenea, utawasikia tu wanasema utapasua upande huo. Kwa hiyo wananipasua, lakini sasa hutaweza tena kujitetea, maana umeshawaruhusu, wameshakubembeleza. Kuna kitu kimeshafanyika. Watapasua, watatoa figo, watahamishia huku, wataleta maini chini, watapandisha mpaka watakapomaliza shughuli yao, watakurudishia vizuri. Alafu kiamka watakwambia uko sawa, uko sawa, lakini kuna kitu ameshatoa. Kwa hiyo unaweza ukarudi nyumbani una moyo, una figo, kuna kitu ameondoa. Sasa waungwana wanaweza kukuonyesha, bwana, unaona haya nani kwenye ndoo tumetoa huko. Sema haya yote ndiyo tumetoa huko, haya ndio mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Naongea na mtu. Kwa hiyo shetani anaweza akakubembeleza pamoja na umaskini ulionao. Ukitaka kuomba anakuambia tulia. Kwani si urizike tu na matembele? Kwani kuna shida gani? Maharage hata watu wa chumbo naona kula. Atakutia moyo. Anakuambia si wewe peke yako. Tena wenzako wana hali mbaya kuliko wewe. Angalia wenzako hospitali. Wewe si ushukuru hata kauzima aka uliko nako. Na wewe unasema kweli. Sasa unaacha kuomba, unalala. Unawaza, unasema kwa hali hii lazima niamke. Umepania kupiga maombi ya maana. Huo usiku huo utapata usingizi.
Kichwa kizito hakiinuki. Kila ukionyesha tena kwambia yeye, si ulale. Si ulale, unaona usingizi ulivyo mzuri. Kaka usingizi kanakuja. Kanakuja ka usingizi utakuwa umepewa bangi. Kanakuja ka usingizi, yani siku uliopania kuomba ndio siku ambayo mapepo yatakubembeleza kweli ulale. Lakini siku ambao wanajua wamekufinya mahali pengine, siku hiyo utalala. Ukilala unakurupuka, kelele za paka kwenye madirisha. Huku paka, huku nini? Paka mwenyewe wana utafikiri wanaimba pambio, kuna wanaoimbisha na wanaopokea. Unasikia sauti ya paka unasema mbona kama ya mtoto? Mbona kama ni kama kwenye msiba? Yaani paka wanalia kwa staili kama maombolezo, kama mtu. Nasikia kabisa hii na yule anapokea, hawa ni paka kweli. Alafu ni dirisha lako tu, hawatoki. Hawatoki. Sasa ingine unatoka nje unawarushia mawe, ukiingia ndani wamo. Wamerudi pale. Siku hiyo mapepo anajua huyu hawezi kuomba. Hawezi kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Naomba Mungu akusaidie. Haleluya. Jamani, haleluya. Naomba Mungu akusaidie, akupe akili. Haleluya. Hata kama una mkandamizo, furukuta. Jamani, onyesha dalili ya kwamba una uhai. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu akusaidie. Unanielewa mpendwa? Maombi ni jambo la muhimu sana. Sana. Hali wengi wengi wetu tulioko hapa, mimi sisemi kwamba una hali mbaya kuliko watu wote duniani, lakini una hali mbaya. Ngoja nikwambie, lazima uchukue hatua kwa kiwango cha juu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufanye maamuzi, chukua hatua inayotosheleza, inayolingana. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nasema hivi, ikiwa imetokea watu, yani umetoka labda ni baba umesafiri, au umeenda kazini ukarudi nyumbani, ukakuta eti kuna watu walivamia nyumba yako, wakachukua mkeo, wakachukua watoto, wakachukua na vyombo vyako na kila kitu, wakaenda. Na ukafika pale kwenye lile kundi la watu, wanashangaa, bwana vipi? Bwana, kuna watu tumeshtukia tu wanakimbia na watoto wako na familia yako na mke wako. Wale watu walioko pale wanaangalia hatua utakayochukua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaonaje mtu akisema, sasa unajua hata hivyo nimekuja na njaa sana. Hivi sufuria wameacha. Hivi asubuhi niliacha chai kwenye simu, wameacha chai. Wameacha, ngoja ninywe kikombe. Yaani waone sasa unajaribu kunywa chai kwanza, kuna afu unaulizia sufuria, wanajua huyu hayuko serious, huyu hajui. Huyu hajui anachofanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wasingeshangaa kama ungefanya jambo hilo kama umekuta kuku wako bandani hayupo. Wasingeshangaa. Wasingeshangaa kama bando umekuta kuku hayupo, wasingeshangaa. Kama umekuta mayai mahali kuku alikuwa anatamia hayapo au yamevunjika, wasingeshangaa. Lakini kwa kitendo ya kwamba mke hayupo, watoto hawapo, alafu umeenda umekaa unakunywa janja, huyu ni mento. Huyu ana shida kwenye kichwa. Kuna hatua ambao walitegemea uichukue. Na kuna mambo ambayo yako kwenye maisha yako, kuna hatua ambayo unatakiwa uichukue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, Daudi alipiga magoti akamuuliza Bwana, je, nikiwafuata nitawapata? Ndio jambo la kwanza, kabla ya kula, kabla ya kujua nini. Je, nikiwafuata watu hawa nitawapata? Bwana alipomwambia wafate, hakulala. Aligeuza saa ile ile akawafata. Alienda na hilo jeshi alilokuwa nalo, na watu 400 walizimia.
Hawakuweza kwenda naye. Watu 400 walizimia, wakabaki watu 200 peke yake. Bado hao 200 alivuka nao kwenye huo mto, akaenda mpaka alipowakuta hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Je, kulingana na hali tulizonazo tunachukua hatua inayopasa kuchukua au tunacheka tu? Haleluya. Haleluya. Hakuna jambo ambalo shetani alifurahia kama comedy kwenye makanisa. Na mapepo hayatoki kwa kuchekesha. Nguvu za giza haziwezi kumwachia mtu kwa kuchekesha. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Unapochukulia neno la Mungu kama mizaha, ndio mahali ambako shetani anapatamani. Uchukulie neno la Mungu kama mzaha. Bwana Yesu asifiwe. Sifanana na wale watoto kule Kagera ambao waliokota bomu. Yale mabomu ya kutupa kwa mkono, maguruneti. Wakaokota bomu, wakawa wanacheza kama mpira. Nani rusha, wakaenda nalo mpaka nyumbani. Si ulisikiaga hicho kitu? Wakaenda nalo mpaka nyumbani, wanachezea uwani. Kilichotokea, walijikuta mbinguni. Yaani wamelitoa huko machungani, porini, wamerushiana, mmoja kabeba kichwani na nini, mwingine kafika nyumbani kalikalia. Kilichotokea, si ni baba yule nani alikufa, watoto watatu wakafa, wengine mikono ikakatika. Hilo ni bomu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho shetani anakifurahia mate anamteremka kama anavyoona unacheza na neno la Mungu, unafanya mzaha na neno la Mungu, unacheza na neno la Mungu, anafurahi, maana anajua huyu atapotea. Atapotea. Hakuna kitu kibaya kama kitendo cha kupewa tahadhari na kuikataa. Madereva wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo baya kama kuendesha gari halafu hauzingatii alama unazoambiwa. Jamani, kuna mteremko, kuna daraja jembamba, wewe unaendesha. Yani shetani anateremsha mate, anajua tu akikukosa kwenye daraja atakupata kwenye kona kali. Anajua tu kwa kitendo cha kwamba haangalii alama za barabarani, anajua huyu, hii safari ya hapa mpaka huko nitampata tu. Taendesha, utafika kwenye kona ya kwanza, hii umeshtuka, kumbe kuna kona. Shetani anasema sasa bahati yako nimekukosa, subiri. Kwa sababu ufuatilii, watu wamekuwekea alama kabisa, bwana hapa kuna daraja, kuna mteremko mkali, wewe uzingatie. Hapa kuna sasa, wewe uangalie, unaendesha tu. Mahali sasa anajua barabara imependeza kabisa, kwa spidi 150, alafu ghafla kuna kadaraja kembamba, alafu kuna gari inakuja, mnakutana. Wakati kule nyuma uliambiwa endesha 50, kuna nani hapo. Sasa wewe uko 150, alafu pale kumbe ampiti wawili. Yaani wewe mwenyewe unakaa hapo kwenye steering unatabasamana, unajiuliza sasa nafanyaje? Unamuona Mungu kabisa hapa kama ni wa mbinguni. Unajua hapa roho lazima itaacha mwili, lazima. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukafanya mzaha na neno la Mungu hata mara moja, hata mara moja. Yaani jambo ambalo Biblia inakwambia usije ukacheza nalo. Usije ukafikiri ni comedy. Yaani fanya hivyo mapepo yatakuunga mkono, lakini kuna siku ambayo utajuta. Utajuta. Umewauliza wale ambao walifikiri kwamba Lutu alikuwa anafanya comedy. Wale wakwe zake na Lutu. Ambao Biblia inasema hata Lutu aliwaacha wale malaika nyumbani, akaenda kwa wakwe zake kuambia kwamba Mungu atauangamiza mji huu. Alafu Biblia inasema akawa kama achezaye ngoma mbele ya wakweze. Wakacheka kweli, wakafikiri ni comedy. Eti moto si utachoma nani? Si na malaika wapi? Malaika huku Sodoma. Sodoma hii tunayoijua. Kuna kuja malaika wa wapi? Maana unajulikana huku, labda ungesema kuna mapepo yako nyumbani, si malaika. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kujiuliza baada ya Lutu kuondoka na wale watu wameanza kuona moto, wanajutia hilo jambo kiasi gani? Wanalijutia kiasi gani? Maana walishapata mlango wa kutoka. Lakini kwa uzembe tu. Kwa uzembe tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama yule mama ambaye Ambaye nyumba ilikuwa inaungua na ameshatoka na nini, akiwa huko nje akakumbuka akasema, hey, nina nani yangu nimeacha. Watu wakamwambia, bwana usiingie tena, acha. Naingia mara moja, akaingia. Ndugu, baada ya kuingia alipiga kelele humu ndani mpaka kukawa kimya. Kimya. Na watu walimshauri, bwana huu moshi unaouona huu usiingie. Sasa bado huku bado hakujaungua, naingia. Ameingia ndani lile moshi na nini, kila anakoenda nakuta ukuta, kila anakoenda nakuta ukuta. Kuona sasa mlango alioingilia atakaotokea hakuna. Akipiga kelele moshi unaingia, akienda. Lakini watu walimwambia usiende. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Unapopewa tahadhari zingatia. Haleluya. Nasema tena haleluya. Ukipewa tahadhari juu ya jambo fulani, zingatia tahadhari ile unayopewa, kwamba jambo hili nimetahadharishwa, uwe makini. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Hakuna maombi ambayo huwa hayajibiwi. Kwa hiyo maombi yako wewe yatajibiwa. Lazima yataleta matokeo. Kwa nini? Kwa sababu maisha yako jinsi yalivyo ni matokeo ya huko nyuma ulikotoka. Kila mtu hapa alipo, hali ulio nayo leo ni matokeo huko ulikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Ama kutoka kwenye ukoo wako, ama kutoka kwa wazazi wako, ama kutoka mahali fulani, au ni uzembe wako wa kutokwenda shule, au ni nini, lakini ulivyo ni matokeo ya kitu fulani, ya uzembe fulani, ya hali fulani iliyotokea huko nyuma. Ndio imekushape jinsi ulivyo, ndio imekufanya uonekane jinsi ulivyo, ndio iliyokukwamisha. Haleluya. Kwa hiyo mambo unayoyafanya leo yanatengeneza kitu kwa ajili ya miaka ijayo, maana apandacho mtu ndicho atakachovuna. Haleluya. Maisha yanajengwa, maisha yanajengwa. Ukiona mtu ameingia ndani ya nyumba, haikuota tu, hicho kitu kimetengenezwa. Ukiona mtu anaishi vizuri, kuna maisha yaliyotengenezwa. Haleluya. Watu leo wanaishi maisha mazuri, au ni viongozi wa serikali, walitengenezwa kwa namna fulani, waliandaliwa kwa namna fulani, lakini huenda wengi wetu hatukupata watu wa kutuandaa kwa kitu fulani, na ndio maana hatukuwa hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa kazi ya kujiandaa wenyewe. Halo, haleluya. Naongea na mtu, ninaongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Okay, nataka nikaze kwenye eneo la maombi. Kuna watu ambao hawajui kuomba, yaani mtiririko wao wa kuomba si mzuri. Amen. Ukikuta wale ambao wanaomba anasema, Mungu, ninawaombea wanafunzi Tanzania nzima na wanafunzi dunia nzima, ninaombea watu wote dunia nzima na vitu vyote. Amen. Anakuambia, mbona sasa sioni cha kuendelea? Hivi hayo ni maombi? Unavyoombea watu dunia nzima unamaanisha nini? Dunia nzima ndio wa Mungu? Dunia nzima ni watu wa Mungu? Lazima uwe na shabaha juu ya kitu unachokifanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na uombe maombi ambayo yakijibiwa wewe utajua kama yamejibiwa. Wewe utaona kama hayo maombi yamejibiwa. Wewe si kuhani wa ulimwengu mzima. Unawajibika juu ya hali fulani na juu ya mazingira fulani na juu ya maisha yako. Kuna kitu ambacho kwacho unawajibika, sio dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Nani aliyekuweka wewe kuwa mwamuzi? Walimuuliza Musa, nani aliyekuweka kuwa mwamuzi? Huwezi ukasema unaombea dunia nzima. Kuna Wahindi mpendwa ambao Mungu wao ni ng'ombe. Unaombea wa nini? Nani alikupa hiyo kazi? Ombea mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakati mwingine kuna kushindana. Hayo maisha yako yanasumbuliwa na wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie hili likusaidie. Ngoja nikwambie hili likusaidie. Kuna kile kinaitwa New World Order. Yaani kuna, sijui niseme ni nini Kiswahili chake, sijui niseme nini.
Lakini kuna mchakato wa kuuleta ulimwengu, kuufanya kuwa kitu kimoja, kuandaa mazingira ya kutawala kwa mtu anaitwa mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ulimwengu unatengenezwa kufanywa kama nchi moja, kuvunja mipaka ya dunia. Na leo kuna watu wanaitwa raia wa ulimwengu, raia wa dunia. Yaani hawana mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa dunia tulio nayo inaendeshwa na nguvu za uchawi na wachawi kwa asilimia karibu 90. Miliki za mataifa ya dunia, taasisi mbalimbali ziko ulimwenguni, kwa maelfu zinatumia nguvu za giza na uchawi. Nilikwambia juzi, niliona clip mahali fulani, mchawi mmoja anafanya interview. Mchawi mmoja anafanywa interview na yuko na ungo. Yuko na ungo na fimbo yake, wanamuinterview, wanamuuliza uliza maswali, vipi unavoruka na nini? Anajaribu kuonyesha, ngoja, anamwambia yule mwandishi wa habari, subiri, ngoja niruke, sogea pembeni. Anaanza. Akaruka na ungo, yuko kwenye ungo, nani kidogo akatua. Unaona? Yaani unajua maana yake nini? Yaani unajua maana yake nini? Anga ni jepesi, yani linamruhusu. Unajua maana yake nini? Lile anga halina challenge, lingekuwa lina challenge asingeruka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maeneo hapa Afrika ni mashuhuri sana, kama kanchi kamoja ka mfalme Mswati. Nchi ya kanchi kamoja ka mfalme Mswati kiko katikati ya nchi ya South Africa. Kale kanchi kale kana sheria mpaka za si za alama za barabarani za kuruka na ungo. Yaani ni nchi ya kwanza ambayo wameweka kanuni kwa sababu ya ajali za kugongana kwa wachawi na ungo. Wameweka sheria kabisa za namna ya kuruka kwa usalama na kutua kwa usalama. Nchi kama Ghana kuna siku ya wachawi. Yani kama hivyo unasema siku ya uhuru au Nyerere Day au siku ya uhuru kama hivyo, si ndio? Kule Ghana kuna siku ya wachawi ambayo ni taifa zima wanaenda kwenye stadium, kwenye uwanja, wanafanya maonyesho makubwa yanayohusiana na uchawi. Wachawi wakuu wa miji manguli wanaonyesha vitu mbalimbali. Vitu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si jambo la ajabu ukasikia ile ambayo ilitokea mahali fulani kwamba mwewe alichukua dume la ng'ombe akaenda nalo. Yaani mwewe alishuka mwewe papo akashika dume la ng'ombe tip kwenye mgongo akaondoka. Yaani watu wanafanya hivyo vitu wazi. Maonyesho yanayohusiana na uchawi. Ukienda kwenye baadhi ya nchi kama Yemen, yaani uchawi umekuwa ni kitu kiko wazi kabisa, kinafanywa wazi wazi kabisa. Yaani watu wanaenda kuangalia wazi, ni vitu vya kawaida. Wachawi kuruka, kufanya vituko ni maisha ya kawaida. Yaani sikiliza nikwambie, shetani siku hizi hajifichi. Maana ameshagundua hata ukimjua huna la kumfanya. Zamani shetani alikuwa anajificha, mapepo yanajificha kwa sababu alikuwa anajua yakionekana watu watashambulia. Lakini leo Ibilisi ameshaweka mtandao kwa kiwango ambacho haogopi tena hata kujionyesha. Hata watu wanajitangaza kwenye media, mimi ni mchawi. Wanatangaza kwamba ni wachawi, wanafanya hayo kwa uchawi, na wanajua hakuna cha nani atamfanya nini? Kuna mtu naongea naye. Yaani uchawi umekuwa kama ni kitu cha kawaida. Yaani jambo la kawaida kabisa. Ukienda kwenye nchi za Europe, ukienda nchi za Ulaya, ukienda nchi kama Marekani, haleluya. Naongea na watu miaka ya 1800, miaka 1800, sana sana miaka 1800, miaka 1700 katika nchi za Ulaya. Kwa mfano Uingereza, walikuwa na sheria kabisa ilikuwa inakataza uchawi kwenye katiba. Yaani kwenye katiba kuna sheria inayopinga uchawi.
Mambo ya uchawi. Yaani ilikuwa ukikamatwa na mambo yanayojihusisha na mambo ya uchawi uchawi unaweza ukafungwa. Miaka hiyo nchi kama Uingereza na nchi ya Marekani, mambo yaliyokuwa yanahusiana na ushoga yalikuwa ni marufuku na ni mambo ambayo yasingeweza hata kuneneka. Haleluya. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Yalikuwa ni mambo yasiyokubalika kabisa. Mapenzi ya jinsia moja ilikuwa ni jambo ambalo ni haramu, hata halifai kuzungumza katika nchi za Marekani na katika nchi za Ulaya. Ungeliwaamsha wale watawala wa Marekani wa miaka 100 iliyopita, wangestaajabu, wangeshangaa ni Marekani ya namna gani. Mambo haya kama hayatakemewa, kama hapata kuwa na wachungaji watakao wanapinga mambo ya uchawi, wanapinga mambo ya uganga, wanapinga mambo ya ushoga. Na ndio maana kwenye katiba yetu ya kanisa tumeandika kabisa kwenye katiba, si kwa maneno, kwamba mashoga hawaruhusiwi hapa. Hawaruhusiwi. Kama wanaona ni watu wa Mungu waende huko, watafute makanisa waende, si hapa. Unanielewa? Ni marufuku hapa. Mambo ya mashoga hawatakaa hapa, hawatasali hapa. Waende huko. Bwana Yesu asifiwe. Kama hapatakuwa na watu serious wa kusimamia hivyo vitu, utashangaa. Sikiliza nikwambie, uishie kweli na usimame katika kweli. Haleluya. Mungu akusaidie. Hata kama hautakuwa hapa, hata kama utaingia kwenye kanisa, Biblia inasema zijaribuni hizo roho kwamba zinatokana na Mungu ama la. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ifike mahali uwe na ufahamu, mwana wa Mungu. Haleluya. Ulimwengu tulionao umeharibika, dunia tulionayo imeharibika. Kuna watu wanatoka huko wanaenda Marekani kuombaomba, kwenda kuhitaji misaada, na hatujui wanafanyiwa nini. Wakirudi hapa wanakuwa wamepoa, wameisha, hawahubiri tena kweli. Kazi yao ni kwenda tu Marekani, wanarudi huku. Wa Marekani wa misionari wanakuja kutuletea midoli, kufundisha na midoli, wanatuona kama ni watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema haleluya. Jamani, haleluya. Wewe mtu wa the power lazima ujitambue. Haleluya. Kwa maombi yetu hapa ya kupiga wachawi hatutaacha. Tutaacha. Unajua wanalalamika kwa unajua kwa nini kila mkiomba mnasema wachawi? Ndio, unataka tuseme nini? Wachawi tutawapiga wa ndani na wa nje. Tutawapiga. Hatuna kazi nyingine. Sisi adui zetu ni wachawi na waganga na majini. Kwa hiyo mtu analalamika, kanisa gani? Kila siku hawakupiga wachawi tu. Kanisa gani? Ndio, wewe inakuuma nini? Ni shangazi yako. Wewe inakuuma nini? Wewe inakuuma nini? Kwani unawatetea kama wewe hauhusiki? Kwani unawatetea? Bwana Yesu asifiwe. Mmoja alisema siendi tena kwenye ile kanisa. Maombi gani ya kupiga wachawi kila siku? Hujajua, wameshakujambia kwa taarifa yako. Wewe hujui tu. Wewe hujui tu, una ushuzi wa wachawi wewe hujui. Nakwambia. Laiti ungejua walichokufanyia. Wameshakuharibu akili. Bwana Yesu asifiwe. Walishakuharibu kwa taarifa yako, wameshakuharibu. Wana hata unavyowatetea wanakushangaa. Wanakushangaa kweli. Wanakushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Wanakushangaa. Mchawi ni mtu mbaya. Mchawi ni mtu mbaya. Haleluya. Shughulika naye, piga. Haleluya. Shughulika naye, hata angekuwa ndugu yako. Mchawi hana rafiki. Mchawi anakula watoto wake mwenyewe aliowazaa. Mchawi hana ndugu. Mchawi anakula ndugu zake aliyezaliwa nao. Mchawi si mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiomba shughulika naye. Haleluya. Anakuja mbele yako, awe shangazi, awe mama, awe binamu, shauri yake. Shauri yake. Niko kwenye maombi napiga na nguvu za giza, alafu unaona sura ya mama. Umetoka wapi? Umetoka wapi? Kilichokuleta huku ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Shughulika na hizo roho. Haleluya. Pigana na hiyo mizimu.
Tunafanya hiyo kazi siku na mchana, lazima, lazima, lazima. Biblia inasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Haleluya! Nyoka na nge lazima ukanyage, lazima ukanyage. Kuna wafuga majini, kuna watu wameacha kufuga ng'ombe wa maziwa, wanafuga majini sasa hivi, na hao waache. Na dalili za mtu kwamba ni mchawi, anasengenya sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie. Haleluya. Mtu yoyote ambaye ni mbea akiwa kijana, akizeeka ataroga tu. Roga tu. Acha kujishughulisha na maisha ya watu wengine. Hangaika na hali yako. Habari za watu, haya ameingia ametoka, sijui nini mwanae, sijui nini. Inakuhusu nini mpendwa? Inakuhusu nini? Umepata wapi huo muda? Nani amekuajiri? Nani anakulipa? Kama maneno unayo mengi, kapige debe. Nenda stendi hapo, sema Gongo la Mboto, Gongo la Mboto, upate hela hata 100 100. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaona unaongea sana, fanya hivyo. Acha kuongea tu, unakaa kwenye baraza unaongea habari ya maisha ya watu, wakati ya kwako yenyewe ni mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema tena haleluya. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki wewe ambaye unasali hapa, wewe ambaye unamcha Mungu hapa, wewe unayemtafuta Mungu hapa. Haleluya. Maana tunamuishia Mungu katika kweli. Tunamtafuta Mungu katika kweli. Na mimi nataka nikuambie usinyamaze. Usinyamaze. Wengine wanaonaga na huruma, anaona sasa unajua sasa ni ndugu zangu lakini nitafanyaje? Sawa, kama ni ndugu zako acha wale nyama. Acha wale nyama, lakini nakwambia hivi, Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Kuanzia leo kuwa kinyume chao. Kuwa kinyume chao. Kuwa kinyume cha mtu yoyote ambaye hataki mafanikio yako. Yoyote ambaye hataki mafanikio yako, kuwa kinyume naye. Haleluya. Mpinge, kataa kabisa, kataa huyo mtu, kataa. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wanaokuaga wabaya hata wanakuaga ni ndugu. Ndugu, wewe unaona kabisa ni mtu wa karibu na wewe, lakini ndio anayekuandama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia haya maneno ili uhakikishe kwamba unaomba. Haleluya. Huu ni mwezi wa 12, ndio mwezi wa kutoa masadaka yao wanayetoa. Uhakikishe hutatolewa wewe wala mtoto wako wala ndugu yako. Haleluya. Aliye mwema hatatolewa kuwa kafara, kuwa sadaka. Ndio maana wewe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana umeokoka. Ukiona jambo lolote, kitu chochote ambacho hakisikii, piga. Bwana Yesu asifiwe. Piga, piga, hata kama ni mlima, huo mlima utang'oka tu. Lazima upate njia tambarare. Haleluya. Lazima njia yako inyoke mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akabariki maisha yako sana ukipata mlango wa kibali na Bwana akaweka akili yako sawa sawa, akaiseti sawa sawa. Sikiliza, wewe ni milionea, wewe una neema, wewe una milango mikubwa mbele yako. Haleluya. Ubongo wako Bwana akiunyosha, ukikaa na kichwa yako imekaa sawa sawa, milango ipo ya kutoka, neema ipo. Haleluya. Bwana atafungua milango ya kibali, watu watakukubali. Na ukishapata kibali, hela ipo. Hela ipo, si ya kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usijione wewe ni maskini. Mungu unayemwamini yeye ndiye mmiliki wa vitu vyote duniani. Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Usiwe na mashaka, ila roho yoyote na kitu chochote kinachokuzuia, Mungu amesema ukipinge. Umepewa, ni wajibu wako. Na akasema jambo lolote unalolifunga hapa duniani litafungwa mpaka mbinguni. Zuia mambo mabaya yasije kwenye maisha yako. Zuia. Kwa njia ya maombi, zuia. Itisha neema ya Mungu. Nataka nikwambie itakuja.
Itakuja. Usiwaze hata mara moja ya kwamba maombi yako yanamwagika bure. Usiwaze hata mara moja ya kwamba, ngoja nikwambie, huenda kuna misingi iliyokuwa imejengwa mibaya kwenye familia yako inayohusiana na nguvu za giza. Sasa umeokoka, ile misingi inakatika sasa, ili uwe na uchumi wako wewe wa kiroho, wa kimungu, unaojitegemea. Haleluya. Kule ulikuwa umeunganishwa na nguvu za giza, umeunganishwa na wachawi, umeunganishwa na kitu fulani. Na ndio maana kuna mambo fulani ambayo yalikuwa hayaendi. Unajua wakati mwingine tunakuwa tumeunganishwa na roho fulani, tumeunganishwa na maroho fulani. Sasa uchumi wa maisha yako kama ukiendelea kutoka kwenye miungu ya baba zako, kutoka kwenye miungu huko ulikotokea, yaani ukisema unaendelea nao, huo uchumi unakuwa na madhara, unakuwa na nguvu za kishetani. Wakati fulani unakatika mahali ili Mungu aanze upya na wewe, ili vile unavyovipata viwe ni vya Bwana. Haleluya. Viwe vina baraka. Haleluya. Viwe ni vitu ambavyo vitastawi na kudumu kwenye maisha yako. Viwe ni vitu ambavyo utavifurahia. Haleluya. Yaani ukipata mali, ukipata fedha, ukipata gari, unaifurahia, unakuwa na amani nayo. Wao, ile roho ya giza ambayo imetokea kwenye familia inakatika mahali fulani, inavunjwa mahali fulani. Kile kipindi usijione umeachwa. Haleluya. Bwana anatengeneza misingi mipya, anatengeneza misingi mipya, anakufanya uwe kiriba kipya. Haleluya. Uwe kiriba kipya ili aweke divai. Huko wakati wa kuja divai mpya. Haleluya. Sasa unajua ni kiriba unatengenezwa ili uweze kuhifadhi divai mpya. Haleluya. Kuna upako ambao utaubeba, upako wa baraka, upako wa mafanikio, upako wa neema ambao utafungua milango ya fedha katika maisha yako. Na sasa nataka nikwambie, usiwaogope. Narudia tena, usiwaogope. Usiwaogope. Ukiwa hapa hawana chochote wanachoweza kukufanya. Nasema ukiwa hapa hakuna wanachoweza kufanya kwenye maisha yako. Usiwaogope. Hata vitisho vyao havina maana. Havina maana, wao wenyewe wamelemewa. Bwana Yesu asifiwe. Usione wanakaa tu mahali wanasengenya. Hey, hey. Yani wameishia kuongea tu vijiweni. Wameishia tu kukusengenya wewe. Hawana kazi ya kufanya. Usishughulike nao. Hao ni vibaraka wa majini, ni vibaraka Lusifero. Usihangaike nao, wacha waongee. Haleluya. Lakini wewe songa mbele katika imani. Haleluya, haleluya, haleluya. Wanangoja kuona aibu yako, watangoja sana, watangoja sana. Maana katika mikono ya Mungu hautaaibika. Maana katika kazi ya Mungu hautaaibika. Katika kanisa la Bwana hautaaibika. Wao ndio watavuliwa nguo hadharani na aibu yao itaonekana. Haleluya. Lakini Bwana atakuwa pamoja na wewe, atakutetea. Haleluya.